Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na mkiwa katika shaka ya kile tulichokiteremsha sisi juu ya mja wetu. Yoyote ambaye atakuwa na wasiwasi kwamba hii Qur'ani haitoki kwa Muhammad, hii Qur'ani ni ya mtu mwingine, si kitabu cha Mungu, fa'atu bisuratin min mithli, tahadda, basi leteni sura moja mfano wa Qur'an. Fa'atu bisuratin min mithli, basi nileteeni sura moja tu mfano wa nini? Mfano wa Qur'an. Wad'u shuhadaakum, na muwaite mashahidi wenu. Leteni sura moja, alafu mlete watu ambao watawasaidieni, mashahidi wenu. Min dunillah, lakini msimuite Mungu kwenye huo mdahalo. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wasema kweli. Kama kweli nyinyi mnasema kweli kwamba hii Qur'ani si ya Mungu, ni ya mtu tu anayeitwa Muhammad. Muhammad, kuna mtu anampa hizi habari, si kutoka kwa Mungu. Basi naombeni mtengeneze sura moja tu mfano wa Qur'an, kama nyinyi kweli ni wa kweli. Lakini mimi msinishirikishe kwenye huo ugomvi, kwa sababu mtafeli. Fa in lam taf'alu, basi mkitofanya, kama hamtoleta hata sura moja, walan tafa'alu, na hamtofanya. Lani hapa inafidisha umilele, yufidu ta'bid. Walan tafa'alu, na hamtofanya. Na ndiyo maana Warabu wameshindwa kutoka kipindi hicho mpaka leo kuleta hata sura moja ya Qur'an. Na ndiyo maana hana akili. Naomba rudia hayo maneno makali Na ndiyo maana hana akili anayesimama kwenye mimbar akasema mashia wana Qur'ani nyingine, huyo ana akili. Kama Warabu kipindi cha Mtume walishindwa kuleta sura moja tu ya Qur'an, mashia wataweza kuleta juzuu 30 za Qur'an? Kama Warabu waliokuwa wanakijua Kiarabu, Warabu wenyewe kipindi cha Mtume Muhammad, hakuna aliyethubutu kutengeneza sura moja. Leo kwenye kipindi, kwenye zama za sayansi na teknolojia, anasimama mtu anasema mashia wana Qur'ani nyingine. Yani ina maana Mungu ameshindwa na mashia basi. Na ndiyo maana ndugu zangu, Qur'ani ya mashia haijawahi kuonekana hapa duniani. Haipo Irani kwa mashia, wala haipo Iraki kwa mashia, wala haiko Lebanoni kwa mashia. Kote huko haiko. Sasa Qur'ani hiyo iko wapi?